Hilo hekalu sasa watapewa watu wengine. Huo ndio utabiri. Baada ya kuangamizwa Wayahudi mwaka 70 alikujengwa tena mpaka akalipokuja Omar ndio anajenga nyumba nyingine, na Omar ni ukoo ule ule. Kama mbona hawa kama walikuwa Waislamu tangia zamani? Ndio ramani ya nyumba ya hiyo nyumba katoa Mungu mwenyewe. Ukuta utakuwa una urefu kiasi gani? Daudi yeye pia alionyeshwa eneo hilo hilo ambayo Sulemani alipokuja kujenga, na eneo hilo ndio Yakobo ambayo aliweza kuonyeshwa na Mungu katika ndoto yake ile alivyoona ngazi inateremka kutoka mbinguni, na ni eneo hilo hilo pa Muhammad anasema Isra wal Miraji, ni ngazi ile ile ambayo Nabii Yakobo aliona kule katika kitabu cha Mwanzo. Ni eneo hilo hilo, na ndio eneo hilo ambalo Wayahudi wanataka leo wajenge, lakini kuna msikiti pale. Kwa lazima Wapalestina waondoshwe pale, wafagiliwe wote, wapavunje, wajenge hekalu. Wakishajenga hekalu sasa ndio atakuja mtu anaitwa Masihi Dajjal.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Sheikh Abubakar Kada. Tuna kipindi chetu hapa leo. Tunafurahi kwamba tunafanya kipindi kuhusiana na kitu ambacho kimekuwa na utata sana, kimekuwa controversial tunaweza tukasema, ule msikiti Masjid Al-Aqsa pamoja na hekalu la Mfalme Suleimani. Waislamu wakidai kwamba hekalu la Mfalme Suleimani ndio hiyo hiyo Masjid Al-Aqsa, wakati wa Kristo na Wayahudi wanasema kwamba lile hekalu la Suleimani sio msikiti wa Al-Aqsa, kwa sababu msikiti wa Al-Aqsa ni ulijengwa eneo la jirani lile lile, lakini sio original ile yenyewe kwa sababu hata miaka iliyojengwa ni tofauti. Wakati wakisema kwamba ule msikiti wa Al-Aqsa umejengwa mwaka 685 mpaka 715, na wanasema ulijengwa na mtu ambaye anaitwa Rashidun Caliph ambaye anaitwa Umar ibn al-Khattab. Wanasema ndio umejengwa na mtu na huyo mtu, na baadaye ukaja kurudiwa tena kujengwa na Abdul Malik ibn Marwan. Wakati ili hekalu la Mfalme Suleimani wanasema kwamba lilijengwa na Mfalme Suleimani mwenyewe. Wengine wanasema lilijengwa na malaika, wengine wanasema lilijengwa na majini hivyo. Lakini Wakristo wanaamini kwamba ile ndio hekalu la Mungu ambalo Yakobo alifika pale, baadaye likaja likajengwa na Suleimani na likaja likabomolewa na Warumi. Baada ya hapo halijawahi kujengwa tena, na sasa hivi hivi tunavyosema kuna ugomvi pale Mashariki ya Kati unaendelea, ni kwamba wa Israeli, Wayahudi wanagombana na wale Waislamu wa Palestina, wakitegemea kwamba wote wanataka yale maeneo matakatifu ya Yerusalemu, huku Wayahudi wakitaka waende wakalijenge tena hekalu la Mfalme Suleiman. Na Waislamu hawataki hicho kitu kitokee, kwa sababu wao kuna msikiti wao pale wa Al-Aqsa, wanaona historia hapo itafurugika. Sheikh, habari ya leo, karibu bwana, tuongelee hili, tuwaguse kidogo hao Waisraeli wa Palestina, tuwaguse Mfalme Suleiman, tumguse Al-Khattab, tuone kuhusiana na haya majengo mawili. Sijui ni majengo mawili au ni jengo moja, kadri tutakavyotuongoza Mwenyezi Mungu. Karibu sana, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ndugu yetu amewakilisha mada ambayo ni nzito, na mada hii inagusa nyoyo za walimwengu wote hivi sasa, kwa sababu swala la Jerusalem ni swala nyeti kimataifa, ni swala nyeti kwa Wayahudi, ni swala nyeti kwa Waislamu, na mji huu umekuwa ni kinyang'anyiro tangia enzi na enzi, na jambo hili halifanyiki kwa bahati mbaya, kwa sababu kwa mujibu wa Uislamu wenyewe kibla ya kwanza Waislamu ilikuwa ni Jerusalem.
Sawa. Ndio.
Yaani Waislamu walipokuwa wanaswali Maka walikuwa wanaelekea Jerusalem, mpaka ilipokuja amri sasa kwamba Waislamu waelekee Maka. Kwa hiyo si swala tu la msikiti, lakini Jerusalem ni kibla chetu katika umati Muhammad. Lakini eneo hili ni nyeti miongoni mwa maeneo mawili matakatifu au matatu. Kwa sababu Mtume anasema Muislamu hafungi safari ila kwa sehemu tatu tu. Sehemu ya kwanza Maka, Masjidil Haram, sehemu ya pili Jerusalem, na sehemu ya tatu katika msikiti wake wa Madina Til Munawwara, Madina yenye nuru. Lakini leo tunazungumzia msikiti wa Aqsa na vile vile tunazungumzia hekalu.
Hekalu la Mfalme Suleimani.
Tunazungumzia hekalu la Mfalme Suleimani. Kwanza labda nianze kwenye historia kidogo ya nyumba hii.
Ndio. Okay. Labda Sheikh, kabla tujafungua sana twende huko, mimi nitaka nipate clarification mapema kwanza.
Naam.
Kati ya Masjid Al-Aqsa na Masjid Al-Haram, ipi imeanza kujengwa?
Kwanza ili jambo ililoanza kujengwa ni msikiti wa Maka kwa mujibu wa Islamic history.
Na labda nikitaka hadithi nitakupa ya Bwana Mtume Muhammadin ambaye yeye amezungumzia kwamba baada ya kujengwa msikiti wa Maka, baada ya miaka 40 ndio ukaenda kujengwa msikiti wa Jerusalem.
Okay.
Na Jerusalem. Na hapa anazungumzwa Nabii Yakobo.
Okay.
Ndio mtu wa mwanzo kabisa katika wana wa Israeli. Kama utakumbuka ndugu mtangazaji, Yakobo ana historia kubwa.
Okay.
Na huyu Yakobo ndio anaitwa Israeli mwenyewe. Kizazi chake ndio anaitwa wana wa Israeli.
Ndio.
Na huyu Yakobo katika safari zake, ukisema Israeli maana yake ni maneno mawili, si Waislamu tunavyosema.
Okay.
Isra maana yake ni mwenye kutembea, ili maana yake mtembea usiku.
Okay.
Kwa hiyo unaposema Israeli maana yake ni mtembea usiku. Lakini katika mapokezi ya Kiyahudi na Wakristo anasema neno Israeli maana yake Yakobo alikuwa ni shujaa, alipigana na Mungu na watu na akashinda.
Alipigana na Mungu akamshinda.
Ukisoma katika Mwanzo 38 ukianzia mstari wa 20 ngapi? 24. Kwa hiyo akasema kuanzia leo jina lako hutaitwa Yakobo bali utaitwa nini?
Isla.
Israeli. Sasa huyu Israeli huyu ananasibishwa kwa kiasi kikubwa na msikiti huu kwa sababu katika safari zake siku moja alipokuwa safarini
Msikiti wa Al-Haram au Al-Aqsa?
msikiti wa Al-Aqsa, Yakobo kuna siku moja alilala akaota ndoto.
Okay. Okay.
Aliota ndoto kwamba kuna ngazi imeteremka kutoka mbinguni, kuna malaika wanapanda na kushuka.
Okay.
Alipoamka usingizini akasema eneo hili litakuwa nyumba ya Mungu.
Okay.
Akapaita eneo lile Betheli, kwa mujibu wa ile kitabu cha Mwanzo sura ya 28.
Okay. Naanzia mstari wa 10.
Anzia mstari wa 10 ndio.
Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa.
Naam.
Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale.
Naam.
Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake kufika mbinguni.
Ndio.
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Abraham baba yako na Mungu wa Isaka.
Naam.
Nchi hii unayolala nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia haya niliyokuambia.
Naam. Naam.
Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, ijapokuwa mimi sikujua.
Naam.
Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini!
Naam.
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, nayo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akasimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake, akaita mahali pale Betheli, lakini jina la mji huo hapo kwanza uliitwa Luzu.
Umeona maneno hayo? Kwa hiyo zamani Jerusalemu hilo eneo liliitwa Ruzu, jina la huo mji. Lakini kitu cha kuzingatia hapa, Yakobo alisema kwamba hapa pataitwa Betheli. Kiarabu ndio Baitullah.
Okay.
Yaani maana yake nyumba ya Mungu. Sasa hapa Jerusalem kuna siri kama nilivyosema. Yakobo aliona ngazi imeteremka kutoka wapi?
Juu mbinguni.
Juu mbinguni. Na ndio maana hata Mtume Muhammad kwa itikadi ya Kiislamu alipokwenda mbinguni kuna kitu kinaitwa Isra wal Miraj.
Ndio.
Isra ni safari ya kutoka Maka kwenda Yerusalemu, lakini safari ya pili inaitwa Miraji. Maana yake Miraji Kiarabu maana yake ni ngazi.
Okay.
Umeelewa vizuri eh? Ngazi ambayo iliteremka kutoka mbinguni ikaja kumpokea mtume ikampeleka mbinguni.
Okay.
Ngazi hii pia Yakobo aliiona.
Okay.
Ndio hii ngazi imepanda mpaka mbinguni. Ndio Waislamu wanasema Isra wal Miraji, kwamba Waislamu wanazungumza hata safari ya mtume ilibidi ianzie Yerusalemu. Umeona unyeti wa huu mji?
Ndio.
Na ndio maana kuna vita kubwa sana hapa, kwa sababu Waislamu safari ya Isra wal Miraji, hiyo ngazi ya Yakobo mtume alisema alipanda wakati anakwenda mbinguni. Ndio safari Isra wal Miraji.
Okay. Okay.
Isra Miraji ni ngazi ambayo ndio Yakobo alipaona sehemu hii akasema bila shaka pataitwa nyumba ya Mungu Betheli, Kiarabu Baitullah.
Okay.
Baitu ndio Betheli kwa Kiebrania. Kwa hiyo nyumba haijajengwa kipindi hicho. Wakati wa Nabii Yakobo nyumba ya Mungu haijajengwa, lakini tayari kiwanja kipo.
Okay.
Hiyo ni foundation kwamba hapa pataitwa nyumba ya Mungu.
Okay.
Na Yakobo anaahidiwa na Mungu kwamba ardhi hii nitakupa wewe na uzao wako, muimiliki nchi hii.
Nitakupa wewe.
Sasa hapa ndipo utakapoona kwamba Ili eneo ni eneo nyeti kiasi gani. Kwa hiyo kimsingi niseme kwamba kwa mujibu wa maelezo ya aya hiyo ya Mwanzo 28 inathibitisha wazi kwamba Yakobo, ukiachilia mbali mitume waliopita kabla yake, tayari walikuwa wana jambo fulani katika ile eneo. Na sio Yakobo tu, wakati wa Ibrahimu eneo hili pia lilikuwepo. Lilikuwa linaitwa Salem.
Okay.
Maana ukisema Yerusalemu ni maneno mawili, Uru Shalem Kiebrania. Uru maana yake ni mji, Salem maana yake ndio mji wa Salem.
Okay.
Na hapa Nabii Ibrahimu alikutana na mtu anaitwa Melkizedeki.
Okay.
Huyu Melkizedeki naye alikuwa ni kuhani katika eneo hili la Jerusalem. Tusome katika kitabu cha Mwanzo 14:18, unisomea hapo kwanza tupate baadhi ya dondoo hapo ili twende vizuri.
18.
Mwanzo 14 mstari wa 18 mpaka 20.
Mstari wa 18 anasema, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Naam. Naam.
Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Unaona huyu Melkizedeki ndio Waislamu anamuita Al-Khidri. Ndugu mtangazaji, Khidri maana yake ametajwa kwenye Qurani. Huyu Khidri maana yake ni rangi ya kijani. Ndio kibiblia anaitwa Melkizedeki. Huyu bwana ana karama, ndio alikutana na Nabii Ibrahim. Lakini huyu Melkizedeki alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye juu.
Okay.
Hapo kabla Waebrania hawajaja hapo.
Okay.
Tayari kumbe pale Yerusalemu kuna historia kubwa. Kuna mtu anaitwa Melkizedeki ambaye ni Khidri, anakaa pale, ni kuhani wa Mungu aliye hai, na akakutana na Ibrahimu na akampa sehemu ya 10 ya mali yake. Sasa hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba pale Yerusalemu tangia wakati wa Ibrahimu, na ndio maana ukisoma historia ya Kiislamu inasema hata Ibrahim baada ya kuweka jiwe la msingi Maka, vile vile akaenda Yerusalemu. Yakobo vile vile alifanya hivyo hivyo. Muhammad pia hakwenda mbinguni, ila aende Yerusalemu kwanza ndio apande ngazi. Ngazi ambayo kama vile Nabii Yakobo alivyokwenda akapanda mbinguni. Kwa maana hiyo, hii inamaanisha nini? Kwamba Yerusalemu ni sehemu nyeti, ni sehemu ya Mungu, ni nyumba ya Mungu, na Waislamu wanasema hawana kufunga safari ila kwa nyumba tatu: Maka, Jerusalem na Madinatul Munawwara, Madina yenye nuru.
Madina. Okay.
Naam.
Sawa, tuendelee sasa kuhusiana na ujenzi wa hekalu lenyewe.
Naam.
Baadaye tunakuja kuona ni Al-Aqsa. Tuendelee hapo kwanza, kwa sababu tunavyojua sasa hivi kwanza wanagombaniana. Au labda kabla tujafika huko, tungeenda kwanza tujue lile hekalu la Suleimani ndio hiyo hiyo Masjid ya Al-Aqsa, alafu tutarudi tena kwenye ujenzi.
Yani ukisema hekalu la Suleimani ndio ile ile Masjid al-Aqsa, majibu ni hivi.
Ndio.
Kwanza, hekalu la Suleimani lilivunjwa.
Okay.
Ukisoma Qurani surati Bani Israil, ukianzia aya ya kwanza mpaka ya 8, inasema hivi, ule msikiti ulivunjwa mara mbili. Mungu anasema.
Okay.
Kama unasoma soma, anza katika surati Bani Israil kuanzia ya kwanza mpaka ya 8, Mungu anasema. Kama unaweza ukaisoma hiyo sura ya 17 anzia mstari wa pili.
Ni 17, Qurani 17:2.
Ili tutofautishe baina ya hekalu na Masjid al-Aqsa.
Mstari wa pili.
Anza mstari wa pili.
Na tukampa Musa kitabu na tukakifanya uongofu kwa wana wa Israeli.
Naam.
Tukawaambia, msiwe na mtegemewa ila mimi. Enyi kizazi tuliowachukua pamoja na Nuhu, hakika yeye alikuwa mja mwenye shukrani. Na tukawahukumia wana wa Israeli katika kitabu kwamba hakika ninyi mtafanya fisadi katika nchi mara mbili, na kwa yakini mtapanda kibri kikubwa. Basi itakapofika ahadi ya kwanza yake, tutakupelekeeni waja wetu wakali kwa vita, watakuingilieni ndani ya majumba, na hii ilikuwa ahadi iliyotimizwa.
Naam.
Kisha tukakurudishieni nguvu zenu dhidi yao, na tukakusaidieni kwa mali na wana, na tukakujalieni mkawa wengi zaidi.
Naam.
Basi mkifanya wema 17, 18.
Malizia tu hapo kipengele hiyo aya 18.
Basi mkifanya wema mnajifanyia wema nafsi zenu, na mkifanya ubaya mnajifanyia wenyewe.
Naam. Naam.
Na ikifika ahadi ya mwisho ili waziharibu nyuso zenu na waingie msikitini kama walivyoingia mara ya kwanza, na waharibu kila walichokiteka kwa uharibifu mkubwa, huenda Mola wenu mlezi akakurehemuni, na mkirudia na sisi tutarudia, na tumeifanya Jehanamu kuwa ni gereza kwa ajili ya makafiri.
Sasa hapa ndio nataka nitofautishe ndugu mtangazaji baina ya hekalu na Masjid al-Aqsa.
Ndiyo.
Kwa hiyo aya uliyosoma ukianzia aya ya pili inasema kwamba Wayahudi waliandikiwa na Mungu kwamba watafanya uharibifu mara mbili katika ardhi, ni hapo Jerusalem.
Okay.
Kwa hiyo Wayahudi kama unavyojua ni watu ambao Mungu aliwapenda sana kuliko watu wote ulimwenguni siku za nyuma.
Okay.
Aliwapa kila kitu kama unavyojua historia yao, mpaka chakula kutoka mbinguni, ile mana na salwa inaitwa. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa ni wapenzi wa Mungu kweli kweli. Lakini wao baadaye wakawa wanakwenda wanaacha ile misingi. Kwa hiyo mara ya kwanza ndio Mungu asema watafanya uharibifu mara mbili. Mara ya kwanza ilitokea mwaka 586 BC wakati wa Nebukadreza. Aliingia Jerusalem, akashambulia mji wa Jerusalem, akavunja hekalu, akawachukua Wayahudi akawapeleka Babeli. Ndio uhamisho wa kwanza huu.
Okay.
Kwa hiyo Qur'ani imesema watafanya uharibifu mara mbili. Mara ya kwanza ni hiyo, walihamishwa kule wakakaa Iraki miaka 70.
Okay.
Walipokaa Iraki miaka 70 wakati wa utawala wa Babylon ambao ulianza kutawala mwaka 586 BC. Utawala huu wa Babylon baadaye ukaangushwa na utawala wa Persians Empire, yani utawala wa Irani ambao ulianza kutawala mwaka 538 BC. Utawala huu ulivyokuja kutawala wakati wa mtu anaitwa Pasha au Dario Mmedi na wenzake, ndio wakaja wakajenga tena nyumba ya Mungu, kwa sababu walipovamia Yerusalemu walivunja hekalu mara ya kwanza. Lakini wakati wa utawala wa Wajemi, wakati wa Darius au Dario huyu, wakaja wakajenga tena hekalu la pili, likajengwa na huyu Muirani, huyu mfalme kutoka Irani ambaye alijenga ile hekalu.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa, ilivyopita muda mrefu, Wayahudi bado wakawa wabishi. Wakati Yesu amekuja tena kwa mara ya pili, akawahubiria dini, wakawa hawamtaki. Kwa itikadi ya Wayahudi ni kwamba Yesu sio Masihi aliyeahidiwa.
Okay.
Kwa sababu kwa itikadi ya Kiyahudi ni kwamba Masihi atakayekuja atakuwa ni Masihi wa vita, ambaye atakuja na kutisha ulimwengu mzima na kuwafanya Waisraeli wawe watawala wa dunia nzima.
Okay.
Lakini Yesu alipokuja akasema utawala wangu sio wa ulimwengu huu. Ukipigwa shavu hili geuza shavu lingine, wakaona huyu sio Masihi, wakamkataa. Walivyomkataa Yesu sasa, Yesu akasema kama mmenikataa mimi, nyumba yenu imeachwa katika hali ya ukiwa.
Okay.
Na mimi yani nyumba yenu hekalu litabaki katika hali ya ukiwa.
Ndio.
Na katika maandiko mengine akasema, ukisoma katika Mathayo 24 ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu mpaka wa 4 pale, Petro na wanafunzi walipomwonyesha Yesu majengo ya hekalu, akasema ili hekalu litabomolewa.
Ni Mathayo ngapi hiyo?
Anza 24 kuanzia mstari wa 3 hapo.
Okay, ni moja kabisa. Haya, Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonesha majengo ya hekalu.
Naam.
Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa.
Kwa hiyo hapa Yesu alikuwa anamaanisha kwamba hekalu hili la pili sasa ambalo limejengwa na mfalme wa Uajemi Persia, ili pia litavunjwa.
Okay.
Na akatoa utabiri.
Ndio.
Akatoa utabiri mzito akasema jiwe wala jiwe halitabakia juu ya hili hekalu, lakini kadhalika kutakuwa na vita nyingi.
Okay.
Na watatokeza masihi wa uongo watakuja.
Ndio.
Na nyie Wayahudi mtapata dhiki na mtasalitiwa sana na mtachukiwa na watu wote dunia nzima. Lakini haya yote itabidi yatokee ili yote yafanyeje? Yatimizwe. Kwa hivyo Yesu alipokuja, Wayahudi walipomkataa, akasema nyumba yenu imebaki katika hali ya ukiwa, itavunjwa ile hekalu, utabiri wa Yesu. Na Qur'ani imesema msikiti wa Yerusalemu, ile hekalu itavunjwa mara mbili. Mara ya kwanza wakati wa Nebukadreza mwaka 586, mara ya pili baada ya kuondoka Yesu sasa. Wayahudi wamemkataa Yesu, wao wana itikadi kwamba atakuja Masihi mwingine. Ndio itikadi yao. Sasa baada ya kuondoka Yesu, ilipofika mwaka wa 70 AD, wakati wa utawala wa Roma, Wayahudi wakiwa na hamu ya kuja kwa Masihi aliyeahidiwa, wakaanzisha mambo ya uasi. Kwa hiyo Roma chini ya Jenerali Tito wakaizingira Jerusalem, wakaua watu milioni 1.5. Na baadhi ya Wayahudi wakakamatwa, wakachukuliwa mateka, wakapelekwa uhamishoni katika miji ya Roma. Wakawa wanafungwa, wanauawa, wanafungwa katika nguzo za moto, kwenye wanateswa, wanafanyiwa kila aina ya hujuma. Kwa hiyo likawa limevunjwa hekalu mara ya pili sasa. Huo ni mwaka 570 AD. Kwa hiyo halikujengwa hekalu tena. Kwa hiyo kwa ni mwisho wa hekalu sasa. Kwa hiyo sasa imepita miaka 500 baadaye ndio mwaka 570 anazaliwa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad anakuja anaanza kutangaza Uislamu, jeshi la Kiislamu linaanza kuteka. Jeshi limefika Yerusalemu wakati wa ukhalifa wa Omari. Walipofika Yerusalemu, ule mji umetekwa na Waislamu. Ndio kile kipengele ulichosema kwamba baada ya utekaji huu wa Omari, Ilikuwa ni nafikiri ni karne ya 7. Wanasema hivyo karne ya 7. Omar ameingia Yerusalemu ameteka, akawa lile eneo amelichukua liko chini ya nini? Ya dola ya Kiislamu. Na ndio ukasoma kile kipengele kwamba sasa alipokuja mtawala Abdul Malik Marwani sasa. Huyu mtawala huyu.
Ndio karne ya 7.
Kwa hiyo wakati wa karne ya 7, wakati wa Umar ibn al-Khattabi kuteka mji wa Yerusalemu ulikuwa ni mwaka 638 baada ya Kristo. Wanasema BK. Omar alichofanya ni kwamba yeye alisafisha eneo la msikiti na kuweka sehemu ya ibada. Hakujenga. Alisafisha eneo, akaandaa mazingira, akaweka sehemu ya uwanja. Lakini sasa hivi ukiangalia pale Jerusalem utaona kuna nyumba ina kuba la dhahabu limejengwa pale. Wanasema hili lilijengwa na mtu anaitwa Abdul Malik Al-Marwani. Yeye alikuwa ni utawala wa Bani Umayya. Unajua mtume alivyokufa dola zilitawala dola za Kiislamu nyingi. Kwa hiyo baada ya wale khulafa urashiduna, khalifa wa kwanza ambaye ni Abubakari, akaja khalifa wa pili Omar, akaja khalifa wa tatu Uthman bin Affan, ukaja utawala mwingine wa nne ambao ni wa Bani Umayya, Umayyad dynasty.
Okay.
Umayyad Empire ikatawala. Sasa katika hiyo dola ya Bani Umayya kuna mtawala huyu anaitwa Abdul Malik Al-Marwani. Huyu bwana alikuwa anafanya innovation nyingi sana katika Islamic, mabadiliko mengi. Na huyu bwana ndio chanzo hata cha Waislamu kukimbia kule Uajemi kuja Afrika Mashariki.
Okay.
Kwa hiyo ukisikia historia ya Kilwa ya karne ya 8, walikuwa wanamkimbia huyu bwana anaitwa Abdul Malik Marwani akiwa na mwenzake anaitwa Hajaji bin Yusuf. Hawa mabwana walikuwa wanafanya mambo mengi katika kipindi hicho katika karne ya 7.
Okay.
Kwa hiyo hata wale wakina Hassan bin Ali wanakimbia kule Uajemi, walikuwa wanamkimbia bwana, wakaja katika mji wa Kilwa karne ya 8, wakajenga mji wa Kilwa ukawa mji mkubwa wa kihistoria katika pwani ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo huyu bwana naam, hawa mabwana walikuwa wanaboresha mambo mengi katika dola ya Kiislamu.
Ngoja kwanza. Walikuwa wanafanya nini hao?
Walikuwa wanafanya maboresho mengi sana katika dola ya Kiislamu. Na hata wakati wa utawala huu ndo kaburi la Mtume lilijengewa. Hata wakati wake ndio kaburi la Mtume lilikuwa limejengewa.
Lilijengewa.
Kwa hiyo kimsingi huyu bwana ndo alikuja kujenga sasa lile jengo ambalo linaonekana pale. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba tunapoongea hivyo tunamaanisha kwamba ukajengwa msikiti unaitwa Masjid al-Aqsa.
Okay.
Sasa huu msikiti hauitwi hekalu kwa sababu hekalu lishavunjwa. Hekalu la mwanzo lilivunjwa na Wababeli, likajengwa hekalu la pili na Waajemi ambalo ni Wairani, likaja likavunjwa na Waroma. Kwa hiyo Omar kaja pale akakuta uwanja akajenga. Na ndio maana unaona hata sasa hivi Wayahudi wakienda kusali pale wanakwenda kwenye ukuta, ulibaki ukuta mmoja pale.
Ah, kumbe kuna salia pale.
Kuna mabaki, kuna ukuta ule. Ndio
Ila hiyo ya Waajemi sasa, sio ya Suleimani.
sio ya Sulemani. Ile ni mabaki ya hekalu la pili ambalo hili lilijengwa na mfalme wa Kiajemi ambaye anaitwa Pasha.
Okay.
Ndio ambaye alikuja kujenga hekalu la pili. Kwa hiyo Waislamu wakawa wamejenga msikiti ambao unaitwa nyumba ya Mungu, kama vile wakati wa Yakobo Betheli,
Ndio.
kama alivyojenga Suleimani katika Nyakati wa Pili 3:1. Tuisome kwanza hii.
Ndipo Suleimani akaanza kuijenga nyumba ya Bwana huko Yerusalemu juu ya mlima Moria, pale Bwana alipomtokea Daudi babaye, alipotengeneza mahali pale alipoagiza Daudi katika kiwanja cha Kupria cha Arauna Myebusi.
Naam. Naam. Ndio.
Akaanza kujenga siku ya pili ya mwezi wa pili katika mwaka wa 4 wa kutawala kwake. Basi hivi ndivyo vipimo vya majengo ya nyumba ya Mungu alivyoviweka Suleimani. Urefu wake ulikuwa dhiraa 60 na upana wake dhiraa 20. Na ukumbi uliokuwa mbele yake urefu wake ulikuwa sawa na upana wa nyumba ulikuwa dhiraa 20 na kimo chake 120. Akaufunikiza ndani kwa dhahabu safi.
Naam. Kwa hiyo hii aya inaonyesha kwamba Suleimani anajenga nyumba ya Mungu.
Ndio.
Nyumba ya Mungu. Sasa linapokuja neno hekalu sasa,
Ndio.
hapa sasa kuna maelezo tunabidi tupate. Neno hekalu maana yake temple ni Kilatini.
Okay.
Lakini wenyewe Waibrania walikuwa wanaita Betheli kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Mwanzo.
Okay.
Betheli yani Baitullah, nyumba ya Mungu.
Okay.
Sulemani amejenga inaitwa nyumba ya Mungu.
Ndio.
Lakini Wagiriki walipokuja kutafsiri Biblia sasa kwa lugha ya Kilatini na lugha ya Kigiriki wakaita temple kwa maana ya hekalu.
Ndio. Okay. Okay.
Ushafahamu eh? Lakini asili ya ile nyumba inaitwa nyumba ya Mungu.
Okay.
Ukisema neno masjidi au msikiti, maana yake neno masjidi maana yake ni kitendo cha kusujudu.
Okay.
Kwa hiyo Waislamu wakisujudu sehemu inakuwa masjidi.
Okay.
Yaani ukisema neno masjidi maana yake ni jina la sehemu ambayo watu wanafanya kitendo cha kusujudu. Kwa hiyo nyumba yoyote ambayo watu wanasujudu ni Kiislamu ni msikiti.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ndio maana Waislamu wanaita pale msikiti kwa sababu watu wanamsujudia Mwenyezi Mungu.
Okay.
Ni msikiti. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya hekalu. Hekalu mahekalu mawili yalivunjwa.
Ndio.
Hekalu la kwanza lilivunjwa na Nebukadreza, likajengwa na Wajemi, likavunjwa wakati wa Jenerali Tito mwaka 70 AD. Kwa hiyo alipokuja Omar amekuta kiwanja umebaki na ukuta mmoja tu wa pembeni ambao Wayahudi wanaita ukuta wa kilio.
Okay.
Hata ukiingia leo katika mtandao utaona Wayahudi wanakwenda pale wanalia pale, wakiwa na vikofia vyao vile, wanachukua ahadi zao wanatumika kwenye ule ukuta, wakiamini kwamba ule ukuta ni mabaki ya hekalu lao takatifu. Na ndio maana wao hamu yao sasa wanataka tena wajenge hekalu.
Okay.
Lakini watajengaje hekalu wakati kwa itikadi yao kwamba kwenye kile kiwanja cha hekalu kuna msikiti? Ili wajenge hekalu wavunje msikiti. Na wakivunja msikiti Waislamu hawatakubali, itakuwa ni vita. Kila wakijaribu kuvunja Marekani anazuia, anamwambia Myahudi usifanye. Ukifanya hivyo itakuwa vita hapa. Kwa hiyo ndio wanapiga mark time. Lakini kwa mujibu wa agenda za Wayahudi pale watavunja siku moja watajenga. Kwa maana ni wabishi kweli kweli, si watu wa masiara.
Okay.
Kwa hiyo kimsingi nimetofautisha baina ya hekalu na msikiti kwa tafsiri hiyo.
Na msikiti. Kwa tafsiri ndio umetutofautishia. Je, kile kilichokuwepo sasa, yani ambacho kilikuwa ndani ya hekalu, tuseme ilivyokuwepo, tuseme hata kama ni msikiti, ulivyokuwepo msikiti wa Suleimani, ndivyo ambavyo imekuja kuendelea kwenye msikiti wa Al-Aqsa au ni kitu kingine? Je, ni maeneo yale yale kwamba wamekuja kunyanyua kuta wakajenga, au ni pembeni kidogo, au tuseme ni ile ile nyumba imerudiwa tena? Kwa sababu kuna maelezo kwamba ilivyovamiwa Israeli, ilivyovamiwa na Waislamu walivyokuwa wanaivamia, wamevamia pale, wao waliambiwa kwamba tena ilikuwa inavamiwa Israeli, ilikuwa inavamiwa Warumi ndio walikuwa wanavamiwa.
Naam. Naam.
Waliambiwa kwamba kuna msikiti wa Suleimani. Wameenda pale walikuwa disappointed baada ya kukuta hakuna msikiti.
Naam.
Baadaye ndo akaambiwa ilikuwepo maeneo haya, ila sasa pameshakuwa pachafu, hapana hata, yani hapana hata dalili. Japokuwa ndio dalili inaonyesha kwamba hapa inaonekana kama kuna historia kweli, kuna kitu kilikuwepo, lakini hakuna kabisa. Je, walijenga pale pale au walibadilisha? Na je, kile kilichokuwepo mwanzo ndicho hicho, yale malengo ya nyumba kujengwa mwanzo ndio haya yanayofanyika sasa hivi?
Yaani kiwanja ni kile kile.
Okay.
Kiwanja ni kile kile na eneo ni lile lile.
Okay.
Kwa hiyo hata wale wakina Omar walipofika pale, na ndio maana hapo kuna mgogoro juu ya Jerusalem.
Ndio.
Kwa sababu lile eneo ndio hilo hilo ambalo hapo kuna msikiti tayari.
Okay.
Na Wayahudi ile eneo hilo wanalitaka, ndio mgogoro mkubwa ulioko pale. Na ndio maana unaona hata katika kugawanya lile eneo kwamba Palestina ni iwe Jerusalem mashariki, Yerusalemu magharibi iwe ya Wayahudi.
Ndio.
Kwa maana kwamba hii mashariki ndio kuna hekalu.
Ndio.
Na Wayahudi wanaamini sasa kwamba pale kwenye lile hekalu ndio sehemu yao takatifu ambao wanaita Sayuni.
Okay. Ndio. Okay.
Hiyo mlima Sayuni ni eneo hilo hilo ujue.
Okay.
Kwa hiyo ndio wanasema ndio eneo lao takatifu, na ndio maana kuna itikadi inaitwa Sayuni ambayo inaitwa Zionist.
Okay.
Huo Uzayuni huo ambao wao kwa mujibu wa itikadi yao wao wanaamini si kwamba ni ule msikiti ni wao tu, kwamba Mungu aliwapa ardhi kubwa zaidi ya hapo, kwa sababu kwa mujibu wa Wayahudi wenyewe mpaka Tanzania, Kenya, Uganda, Sudani, Ethiopia, Misri, Saudi Arabia, Uturuki, Syria, Jordan ni nchi yao wamepewa na Mungu. Kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo 15:18, Ibrahimu amepewa kuanzia mto Naili
Okay. Okay.
mpaka mto Frati. Hiyo ndio nchi ya ahadi. Na ndio maana hata Netanyahu alivyokwenda Uganda akasema tukishamalizana na swala la Palestina tutarudi Afrika. Angalia klipu yake ziko kwenye mtandao, Netanyahu anasema tukishamalizana na huku Palestina huku tutarudi sasa Afrika.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu ya Mwanzo 15:18. Soma haya uone Mungu alivyomwahidi Nabii Ibrahimu ile eneo.
Mwanzo 15 mstari wa 18 anasema, siku ile Bwana alifanya agano na Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto wa Frati.
Subiri. Mungu amefanya agano na nani?
Na Abraham.
Akamwahidi kwamba atampa nchi hii.
Ndio.
Nchi hiyo mipaka yake anasema kutoka mto Misri ndo Nile hiyo mpaka mto Frati.
Misri. Okay.
Mto Frati huko Iraki unaanzia Uturuki.
Okay.
Kwa hiyo tunaposema nchi ya ahadi inaanzia Naili. Naili inaanzia wapi? Ziwa Victoria. Ndio chimbuko, ndio chemchem ambayo inabubujisha maji yanaingia Uganda katika Victoria Fall, maporomoko ya Victoria, inakwenda na kutana na mto Nile, mto mwingine kutoka Ethiopia ambao unaitwa Blue Nile, unakwenda unapita katikati ya mji wa Khartoum, unakwenda mpaka Misri, unaingia katika Bahari Nyekundu.
Okay. Okay.
Kwa maana kwamba Ibrahim kapewa huo mto wa Misri ambao ni mto Naili kuanzia Victoria, ndio nchi ya ahadi hiyo, mpaka mto mkubwa Frati ambao unaanzia Uturuki kule juu.
Okay.
Wamepewa na Mungu. Ibrahim kapewa na Mungu. Kwa hiyo Wayahudi wanaamini kwamba eneo lote hilo ni nchi takatifu waliopewa na Mungu. Kwa hiyo wale wanaoshabikia kwamba Palestina wanyang'anywe nchi wakae mkao wa kula, kwa sababu kwa mujibu wa maandiko ya Kizayuni na Biblia ilivyoelekeza, nchi ya ahadi inaanzia ziwa Victoria. Kwa hiyo Mwanza ni ya kwao, Musoma ya kwao, mbuga ya Serengeti yao, maana iko karibia na ziwa. Ukienda Kongo yote, ukiingia Sudani, Uganda yote. Na ndio maana hata proposal ya Umoja wa Mataifa walitaka kuwapa Uganda kwanza Wayahudi waje Uganda.
Okay.
Ndio ilikuwa proposal ya mwanzo. Walitakiwa walete Uganda, wakasema kuna mbu wengi, wakakataa. Proposal zingine wapelekwe Venezuela, wakakataa, wakataka pale pale. Na ndio Netanyahu alipokuja Uganda anaongea na Museveni, ingine YouTube mtaona hiyo clip, anasema tukishamaliza huku kwa Palestina tunakuja sasa Afrika. Wanakuja kuanzia Tanzania, wanasafisha safisha, wanachukua eneo lote hilo, ni nchi ya ahadi. Mwanzo 15:18. Kwa hiyo watu waelewe vizuri ni kwa nini Waislamu wanapinga hawa watu, kwa sababu wanajua hawa watu ni tatizo. Sasa wale wanaoshabikia sijui Wayahudi taifa la Mungu wajiandae kisaikolojia.
Okay.
Naam.
Sawa, tunaona hivyo tunaposema Masjid al-Haram, Masjid al-Aqsa ni kati ya nyumba mbili za mwanzo ambazo zimejengwa.
Naam. Naam.
Sasa kama walikuwa Waislamu wale watu, wale Wayahudi, mbona wale Wayahudi hawana Uislamu huo? Sasa kama ni wao, yani kwamba ile Suleimani labda alikuwa Muislamu, kama tunavyosemaga Yesu alikuwa Muislamu, Suleimani alikuwa Muislamu. Wale mbona hawana Uislamu huo? Yani ni kama wanapishana kabisa na Waislamu. Hata Mtume Muhammad naye ni kama alikuwa amepishana nao kabisa hao Wayahudi. Mpaka nafikiri kuna vita zilifanyika kati ya Wayahudi na Mtume Muhammad.
Na, yani Wayahudi walivyo ni kwamba wao asili yao hawataki mitume. Na ndio maana hata Yesu alimkataa.
Okay.
Kwani Yesu alikuwa yuko kwenye haki, lakini walimkataa. Wakamtukana kabisa kwamba wanafanya kazi kwa anatumia Beelzebuli mashetani.
Okay.
Wakamkataa, na Yesu akasema madamu mmenikataa hamtakuwa na amani na nyumba yenu itabaki katika hali ya ukiwa. Kwa hiyo wale, hiyo ni kawaida yao. Wao hawakubali mtume yoyote. Hata Musa alimwambia, wewe Musa, si hatuendi kule, nenda wewe na Mungu wako. Wakazurura jangwani miaka 40. Baadaye kizazi kipya kikaja kaingia katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo wao kazi yao ni kupinga. Kwa hiyo wale wanajua ukweli. Na ndio maana katika Suratul Fatiha imesema ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Wayahudi wameitwa walikasirikiwa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wao wanajua ukweli. Kwa hiyo Wayahudi wanajua Uislamu vizuri, wanajua Ukristo vizuri, lakini Wayahudi wao kwa mujibu wa itikadi yao na ubaguzi wao, maana wanaamini wao ndio binadamu waliokuwa bora zaidi duniani. Wao ndio watu bora duniani, wao ndio wenye haki, wao ndio wenye kila kitu. Kwa hiyo ni hivyo tu. Kwa hiyo wale wanajua kabisa, lakini hawafuati taratibu hizo.
Okay.
Kwa hiyo hata kama wakijua ukweli, Myahudi hawezi kukubali, kwa sababu yeye Myahudi tayari ana itikadi yake ya kimaisha.
Okay.
Na ndio maana katika ile sura ya Bani Israeli wamesema wao kwanza katika alama zao watakuwa na mali nyingi sana. Mungu anasema atawapa mali nyingi na watoto.
Okay.
Na hawa Wayahudi Mungu katika Qur'an anasema watasapotiwa na mataifa ya nje. Kwa hiyo ndivyo walivyo sasa hivi, kwamba wako vizuri kimataifa, wana pesa, mifumo ya benki wanadhibiti wao, kila kitu wanadhibiti wao, wana uchumi mzuri, ndio wanafanya fujo hizi duniani kwa sababu ya uwezo ambao waliokuwa nao. Kwa hiyo ukisema kwamba mbona hawa kama walikuwa Waislamu tangia zamani, ndio, lakini baadaye waliacha. Wayahudi hawafati, hakuna mtume atakayemkubali hata mmoja. Musa walimkataa, Yesu akamkataa, na yeyote atakayekuja watamkataa.
Sawa. Sasa tuongelee, turudi kwenye kuongelea ujenzi wa jengo lenyewe la hekalu la Suleimani.
Naam.
Tukianzia Daudi labda hapo, kwa sababu niliwahi kusikia watu wakisema lile hekalu linatoka kutoka kwa mfalme Daudi, japokuwa tunaongelea mpaka Yakobo, mpaka Adamu huwa anahusishwa na hilo hekalu.
Naam.
Labda tuanzie hapo kidogo.
Kama ulivyosoma ile katika Nyakati wa Pili tatu ukianzia mstari wa kwanza kwamba Daudi ndio alionyeshwa na Mungu kile kiwanja.
Okay.
Lakini akasema kwa sababu nishapigana vita nyingi sana, mwanangu Sulemani atakuja kujenga.
Okay. Okay.
Ukisoma katika ile Nyakati wa Pili 3:1 na inaeleza mpaka vipimo itakavyokuwa, ukuta utakuwa kiasi gani. Yaani Mungu ametoa mpaka ujenzi, yani ramani ya nyumba ya hiyo nyumba akatoa Mungu mwenyewe. Ukuta utakuwa una urefu kiasi gani, sijui ua utakuwa kiasi gani, sehemu ni ramani katoa Mungu. Lakini Daudi yeye pia alionyeshwa eneo hilo hilo tu ambapo Sulemani alipokuja kujenga hicho kiwanja.
Okay.
Na eneo hilo ndio Yakobo ambayo aliweza kuonyeshwa na Mungu katika ndoto yake ile alivyoona ngazi inateremka kutoka mbinguni. Na ni eneo hilo hilo pa Muhammad anasema Isra wal Miraji, ni ngazi ile ile ambayo Nabii Yakobo aliiona kule katika kitabu cha Mwanzo. Ni eneo hilo hilo. Na ndio eneo hilo ambalo Wayahudi wanataka leo wajenge. Lakini kuna msikiti pale. Kwa lazima Wapalestina waondoshwe pale, wafagiliwe wote.
Wapavunje wajenge hekalu. Wakishajenga hekalu sasa ndio atakuja mtu anaitwa Masihi Dajjal au mpinga Kristo,
Okay.
ambaye Wayahudi kwa sababu wamemkataa Yesu, Mungu atawapa mtihani, atawaletea huyo mtu ambaye anaitwa mpinga Kristo na watamkubali yeye huyo mtu atakapokuja. Na Biblia inasema atakapofika katika ile hekalu atatangaza yeye ni Mungu na atakuwa ni muasi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kimsingi wao Wayahudi inavyoonyesha watavunja msikiti Mungu akitaka, lakini mimi sina uhakika kama watavunja, lakini matamanio yao ni hayo kwamba wavunje wajenge ile hekalu lao la tatu, linaitwa hekalu la tatu.
Okay. Okay.
Wakishalijenga hilo, ili aweze kuja huyu mpinga Kristo ambaye sisi tunamuita Masihi Dajjal.
Sawa, ujengaji wake kuna haya mambo ya kuhusishwa, aidha walijenga malaika au walijenga majini.
Swala la ujenzi wa ile nyumba wakati wa Nabii Suleimani, ndio kuna aya za Qur'an nasema majini walishiriki katika ujenzi vile vile.
Okay.
Majini walishiriki wakajenga baadhi ya lile jengo wakati wa Nabii Suleimani, lakini baada ya majengo yalikuja baada ya Suleimani walijenga watu tu kwa kawaida. Lakini kimsingi tunaposema hilo katika Qur'ani ilipo ni aya kabisa, sio kama labda swala ambalo la utata. Majini walishiriki katika ujenzi wakati wa Nabii Suleimani.
Okay.
Maana Suleimani alikuwa ni mtu ambaye yeye, unajua ile nyumba ilikuwa inahitaji madini mengi.
Ndio.
Ndio maana ulisikia kuna dhahabu imetajwa pale katika ule ujenzi.
Mle ndani ilipambwa kwa dhahabu.
Sasa dhahabu hiyo utaipata wapi? Ndio wanasema katika moja ya mbinu za Suleimani alikuwa anatumia paka wale viumbe majini kupata dhahabu. Kwa wanatumwa wanazama chini ya bahari wanamletea mali, madhahabu anajenga ili kutekeleza ile agizo la Mungu. Na pale kuna siri inasemekana hata Waroma walipovunja pale waliiba dhahabu nyingi sana.
Okay. Okay.
Walivunja, ndio maana Yesu akasema litasalia jiwe juu ya jiwe. Na maana walikuwa wanapembua jiwe, jiwe baada ya jiwe, wanapora ile madini pale.
Kama dhahabu ilikuwa ndani, maana yake lazima kila tofali ilikuwa na dhahabu.
Wasingeacha ile dhahabu. Kwa hiyo waliipiga vibaya sana Waroma wakati wanavunja hekalu la pili.
Okay.
Kwa hiyo hata ule msikiti ambao umejengwa una kuba la njano, ile dhahabu ile.
Okay.
Ukiangalia katika picha utaona ule msikiti una ile kuba la njano, ile ni dhahabu tupu ile.
Kwani Masjid Al-Aqsa ndo pale ambapo lipo ile the Dome of Rock?
Ndio hapo hapo, ni eneo hilo hilo, ni eneo hilo hilo. Ilikuwa ni msikiti, yani hekalu ni nyumba kubwa sana.
Ngoja, vipimo ambavyo viliandikwa kwenye Biblia ambavyo nasema ndo ramani aliitoa Mungu, ndivyo ambavyo ile Masjid Al-Aqsa inavyo.
Sio exact ile kwamba ni vipimo vile vile. Kwa sababu pale sio kwamba kuna msikiti mmoja, kuna misikiti miwili.
Okay.
Kuna msikiti wa Masjid al-Aqsa, alafu kuna msikiti huo mwingine wa mbele huo ambao unakuba hilo la njano ambalo limejengwa na Abdul Malik Marwani.
Ambalo ni
Kwa hiyo sasa misikiti iko miwili pale. Sio kwa vipimo vile vile.
okay.
Pale sasa Waislamu wamejenga msikiti tu kwenye kiwanja kile kile. Kwa hiyo swala la kujenga hekalu kwa vipimo vile vile, Wayahudi kama wakivunja baadaye watajenga kwa vipimo vyao. Sisi tumejenga tu msikiti kwa ajili ya watu kufanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo huwezi kuzingatia kwamba eti Waislamu wamejenga msikiti wa Makka kwa kufuata vipimo vile vya hekalu, hapana.
Okay. Ni kweli kwamba Mtume aliwaambia maswahaba wake kwamba kuna msikiti huko. Yaani kuna msikiti ambao Suleiman alijenga na ni ule msikiti ni wa Waislamu.
Bila shaka ukisoma katika surati Bani Israila, ile sura tuliyosoma, ukianzia aya ya kwanza labda tuisome uweze kuona sura ya 17 anzia mstari wa kwanza.
Okay. 17:1.
17:1
Sawa.
tupate ili uweze kuona kwamba naam
Mmoja anasema Subhana ametakasika aliyemchukua mja wake usiku mmoja kutoka msikiti mtukufu mpaka msikiti wa mbali. Okay, msikiti wa mbali maana yake ndio mwingine.
ndio Al-Aqsa. Kwa hiyo mtume alitoka Maka akaenda Jerusalem, ndio msikiti wa mbali unaitwa Al-Aqsa.
Okay. Okay.
Na hapa mtume kutaja tu kwamba ni msikiti ule ndio maswahaba lazima waende kuteka.
Okay.
Ndio maana Umar alipofika pale alichukua, kwa sababu tayari Qur'ani ishasema, ishaelekeza kwamba kuna misikiti miwili, kuna Maka alafu kuna ule.
Okay.
Kwa hiyo Waislamu walipotoka pale break ya kwanza ni pale wakajenga. Na hapa kuna jambo lingine kimsingi nataka uelewe vizuri.
Ndiyo.
Yesu ukisoma katika kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 43 inasema akawatolea mfano mwingine akawaambia, ufalme wa Mungu unafanana na mtu mwenye nani? Soma hiyo andiko katika Mathayo 21:43 kwanza.
21:43.
Naam.
Sawa, Mathayo 21:43 anasema,
Naam.
kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu nao
Ungeanzia nyuma ili tupate
Okay, nazia 41.
anza 41.
40.
Sawa.
Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la kulima mizabibu atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake.
Yaani aya hii inazungumza hivi, Yesu aliyotolea mfano.
Ndio.
Akawaambia kulikuwa kuna mtu mwenye shamba, alilima shamba lake, akaweka miundombinu yote, akaweka shimo la shinikizo, akaweka vitu vingi.
Okay.
Ulipofika wakati wa mavuno, akawa anawatuma watumishi wake waende wakavune.
Okay.
Walivyokuwa wanaenda kuvuna, huyu anampiga kwa mawe, mwingine wanamuua.
Okay.
Yesu akawauliza sasa, ikiwa mwenye shamba kalima shamba lake, wakati anataka mavuno anatuma watumishi wake wanauawa, huyu mwenye shamba atawafanya nini? Ndio akajibu hapo,
Okay.
atawaangamiza na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine. Elewa vizuri,
Ndio.
atawaangamiza na shamba la mizabibu atapangisha wakulima wengine, kwa maana hilo hekalu sasa watapewa watu wengine. Huo ndio utabiri. Baada ya kuangamizwa Wayahudi mwaka 70 alikujengwa tena mpaka akalipokuja Omar ndio anajenga nyumba nyingine, na Omar ni ukoo ule ule tena wa Ismaili.
Okay.
Soma hiyo hayo, malizie hiyo hapo ulipoishia.
Sawa, anaendelea. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu.
Sikiliza kwamba hamkusoma katika maandiko, anawaambia Wayahudi, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Waashi ni kina nani? Mwashi ni fundi mjenzi.
Okay.
Kwamba Ibrahimu alikuwa na wake wawili, mke mmoja anaitwa Sara, bi mdogo yule Hajiri.
Okay.
Sara akamkataa yule Hajiri.
Okay.
Hajiri Kiarabu maana yake ni Hajara, ni jiwe.
Okay.
Neno Hajiri maana yake Hajara ni jiwe.
Okay.
Kwa hiyo Sara alimkataa huyu bi mdogo. Lakini huyu bi mdogo alizaa mtoto, ndo akasema sasa nakwambieni kwamba jiwe alilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni la muhimili.
Okay.
Malizia andiko.
Nalo ni la ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa jingine lenye kuzaa matunda.
Kwa hiyo ufalme wa Mungu ukahama sasa kwa wana wa Israeli, ukaja kwa watoto wa Ismaili. Ndio maana Waismaili waliteka wakajenga msikiti,
Okay.
dola ya Kiislamu hiyo. Kwa hiyo wao wenyewe walikataa. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ukaondolewa na ukapewa taifa lingine, ndio hawa wa Ismaili wako pale.
Okay.
Wao wanafanyaje hapo? Ndio wamejenga pale.
Okay. Naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vipande vipande, naye yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tiki tiki.
Na ndio maana falsafa ya Uislamu imejengwa juu ya mifumo hiyo. Unasikia jiwe, ukienda Al-Kaaba, jiwe sijui jiwe jeusi, mambo hayo, misingi hiyo, utajwe mifano katika Uislamu.
Okay.
Kwa hiyo dola Uislamu ukishindana nao utaanguka tu. Ukipambana nao hata Marekani apambane, baada mwisho atafeli.
Okay.
Na ndio habari ya kwenda kwa Danieli kule. Aliona sanamu kichwa cha dhahabu, kifua cha fedha, miguu ya chuma, chini ina vidole 10, baadaye likaja jiwe likaipiga ile sanamu, likawa mlima mkubwa, likajaza dunia.
Ndio. Okay.
Akasema mwisho wa wafalme hawa Mungu wa mbinguni atasimamisha utawala. Kwa hiyo Waislamu walikuja kuwagonga wa Roma, wakasafisha kuanzia Yerusalemu, Syria, wakawapiga mpaka Uturuki, ilikuwa nchi ya Kiislamu ya Kikristo katika mji wa Antiokia. Kwa mara ya mwisho mwaka 1453 dola ya Roma ni Byzantine inatekwa na Waislamu, kazi imekwisha. Ikasimama dola kubwa duniani ya Islamic. Ndio taifa lingine Wayahudi wamekataa wao wenyewe, sasa Mungu atawapa taifa lingine.
Okay.
Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kimsingi hapo nimefikia hapo.
Sawa, nimekuelewa vizuri. Labda kama kuna neno la kumalizia tunaweza tukamalizia juu ya ugomvi uliopo pale Mashariki ya Kati, alafu vile vile Masjid Al-Aqsa na ambalo ndio tembo la Suleimani.
Kwanza ule ugomvi ni ugomvi wa kisiasa ambao unachochewa kwa ajili ya mambo ya kimkakati.
Okay.
Kwa sababu kwanza ujue ile sehemu ambayo iko Israeli ni katika maeneo ya kimkakati duniani, strategic place.
Ndio. Okay.
Kwa sababu Israeli ukipita upande wa baharini unaingia bahari ile ya Mediterranean, unaingia Ulaya.
Okay.
Ukija upande wa Syria unaingia Arabuni.
Okay.
Ukija upande wa Misri kupitia kivuko cha Rafa pale Gaza unaingia Misri.
Okay.
Kwa hiyo ni nchi pekee ambayo unaweza kuenda Afrika, ukaenda Arabuni, ukaenda na Ulaya.
Okay.
Ushafahamu. Kwa hiyo imekaa sehemu ambayo ni ya kimkakati. Ndio maana wazungu wanakomaa pale, wamesimika ule utawala, wanawasaidia wale Waisraeli kimkakati.
Okay.
Kwa hiyo ukikaa pale Israeli utakontrol Afrika, utakontrol Arabuni na Ulaya.
Okay.
Ndio mpango mkubwa ulioko, ndio vita vinavyopiganwa pale.
Manake bado haujafika kuwa ugomvi wa kidini.
Pale kuna siasa zaidi kuliko dini.
Kwa sababu kama ni ugomvi wa kidini Wayahudi na Waislamu wameishi karne na karne, mbona walikuwa wapigani?
Okay.
Wameishi maelfu ya miaka, Wayahudi wako pale Palestina, wako Arabuni, wameishi, kulikuwa hakuna vita. Sasa kama ni ugomvi wa dini, mbona Wayahudi wako maeneo mengine mpaka Arabuni huko wanaishi, mbona walikuwa hawauani? Kwa hiyo pale ni mgogoro wa kisiasa zaidi, ni uchochezi wa maslahi, wa rasilimali na uvamizi na mipango ya kimkakati ya kutawala ulimwengu. Ndio kitu ambacho kinapambaniwa pale, lakini kuna kitu kinaitwa Israeli kubwa ambayo inatakiwa itengenezwe pale.
Israeli kubwa.
Katika kitu kinaitwa the New World Order kuna kitu kinaitwa Israeli kubwa ambayo ndio mipango inakwenda duniani ili Israeli iwe taifa kubwa duniani kwa malengo maalum yale yale, ili waweze kutawala ulimwengu mzima.
Okay.
Na hayo hayawezekani ila baadhi ya nchi lazima zipigwe sana ili kufanikisha lengo. Ndio maana nchi za Kiislamu zishapigwa zote.
Okay. Okay.
Syria ishapigwa, Yemen imepigwa, Somalia imepigwa, Afghanistan imepigwa, Iraq imepigwa, sasa hivi Sudani inapigwa.
Misri nayo ilipigwa.
Misri ilikungutwa, Iran wamejaribu, wameona ngoma ngumu, wanajipanga tena, watarudi.
Okay.
Na wakimaliza Irani wanakwenda Uturuki. Na Netanyahu amesema tukitoka Iraq, Irani tunakwenda Uturuki. Tukitoka Uturuki tunakwenda Pakistani. Lazima
Sasa Wapakistani wamewakosea nini?
anasema ni Waislamu na wana silaha za nyuklia.
Sasa wao mbona hawana ugomvi na mtu Pakistani?
Hawana ugomvi, lakini hizi silaha za nyuklia wanaogopa wanaweza wakazitumia dhidi yao. Ndio maana wanasema lazima nao wadhibitiwe, wanyang'anywe zile silaha za nyuklia.
Okay.
Kwa sababu wale wametengeneza tayari wanazo. Kwa hiyo na maana hata Mwisraeli akimkunguta Mwirani, Pakistani anaweza akamuuza hata mabomu mawili akampa Mwirani, akawapiga Waisraeli.
Okay.
Kwa hiyo kuna
Si wamnyang'anye Urusi.
Urusi sasa ni mzungu mwenzao, hawezi wakamnyang'anya, na Warusi wale na Wayahudi ni kama ndio wale wale tu, ni damu moja, ndugu zao wale.
Okay.
Warusi wengi ni Wayahudi waliokimbia kule, wale wakaenda kule Russia. Kwa hiyo ni jamaa zao.
Okay.
Wale wa Ukraine wengi ni
Sasa manake nguvu hapo iliyopo, Marekani ana Wayahudi wengi, Mrusi ana Wayahudi wengi.
ndio
Kwa hiyo ni wamoja wale wale.
wale wote wamoja wale. Ile wanagombana kwenye maslahi tu. Yaani ugomvi wa Mrusi na Marekani kwenye maslahi tu. Mrusi anataka Ukraine ajimegee, Marekani naye kwa mipango yake nchi za Kiarabu anataka azimege, kwa sababu nchi zingine ni zake, kama Saudi Arabia ni nchi yake.
Okay.
Hizi Dubai nchi zake za kifalme zile zote ziko chini ya Marekani, na ulinzi wa Marekani, kila kitu cha Marekani pale. Zile nchi zingine ambazo kama za Irani ambazo zinataka kuleta mfumo wa Kiislamu sasa wa Jamhuri ya Kiislamu, ndio hizi zinaonekana ni tatizo, inatakiwa zidhibitiwe. Kwa hiyo ndio vita vilioko pale, vita ni vya kisiasa, lakini wakati huo pia Uislamu unadhibitiwa vile vile.
Okay, watu wanataka kudhibiti Uislamu.
Kwa sababu Uislamu ukisimama sehemu watu wanazuia mambo mengi, sijui kamari ya haramu, pombe haramu, zina haitakiwi, wazungu hawataki. Wanataka demokrasia, watu wafanye mambo wanavyotaka, wanawake watembee uchi, kuwe na mabaa, kuwe na madanguro, ndio maisha yanatakiwa duniani sasa hivi. Sasa leo unaambia wanawake wavae vizuri, wasinywe pombe, wasicheze kamari, wasivae betting, watakuelewa kweli? Kwa hiyo kuna vita kubwa, vita baina ya ukweli na uongo vinapigana.
Okay. Inawezekana hata mambo ya umaskini wetu wanao control ili vijana tuingie humo kwenye makamari, tuingie kwenye mapombe, wanawake wanaotaka kuingia kwenye umalaya, wanaume ambao wanataka kuingia.
Wanaume waoane, wanaume kwa wanaume, mkishaoana na maana mzaani. Rasilimali hizi nyingi za Afrika watazipata. Kwa hivyo ni vita vya kifikra. Hii ni vita kubwa sana. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutujalia. Kwa kumalizia tu, labda umesema nimalizie ili inshallah Mungu akijalia tutaongea kipindi kingine. Tumeongea mada hii ndugu zangu, na haijaisha vile vile, kama tutapata nafasi tutaweza tukaongea, maana ni mada kubwa na haiwezi kuisha leo. Tunaweza kaongea sasa labda changamoto ambazo zinatokana labda na sehemu hizo takatifu zinakuwaje, tukazungumza siku nyingine, mada haiwezi kuisha. Kwa hiyo tutaongea tena, na wale wanao comment waendelee kutoa maoni yao, maana ndio hamwezi kuwa na fikira moja.
Ndio.
Kila mtu anaweza kuwa na mawazo yake, lakini kimsingi ndugu zangu, tukomenti, tutoe maoni kwa njia nzuri za kirafiki kwa lengo la kupata elimu, wala sio kubishana na kulumbana. La mwisho, kama nilivyosema, mimi hapa ni shekhe, niko hapa na kuna Waislamu wengi wanataka kuuliza maswali yao, na mimi fursa hiyo siwezi kuwanyima. Nitakupeni namba mpige, kwa sababu tayari hata ndugu yangu naona mnampigia simu sana kuhusu maswali ya mada ile ya historia iliyofichwa ya Uislamu, ile watu wanapiga maswali. Kwa hiyo nasema hivi, niulizeni maswali. Kama kuna mtu hajaelewa kipengele chochote nipigie mimi simu, nitamjibu. Nitamuelewesha vizuri, wala hamna tatizo. Kwa hiyo utanipigia kwa 0714 0714 8291 91. Nipigie niulize maswali, mimi mwenyewe nipo. Usipate shida kwenda kuuliza mashehe wengine ambao hawajatoa mada hii. Kwa hivyo inshallah, baada ya kusema hayo machache, mwanzo wa kipindi hichi Ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa hiyo wale ambao wana support channel hii waendelee kusupport ili waendelee kupata faida.
Sawa. Kama tumeacha yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.